8:7 Yohana. Kwa hivyo walipoendelea kumuuliza, alijiinua akamwambia, yeye ambaye hana dhambi kati yenu amruhusu kwanza kumtupa jiwe. Mwanamke huyo alichukuliwa kitendo cha uzinzi. Alikuwa na hatia, lakini hawakumtenda mtu aliyehusika katika uzinzi kupigwa mawe. Na wale wote waliokusanyika karibu walikuwa wenye dhambi wenyewe. Yesu alikuwa na huruma juu yake, lakini alimwambia katika aya ya 11, nenda usitende dhambi tena. Ee Bwana, tunapofikiria makosa yetu wenyewe tumefanya dhambi, tunawezaje kujifikiria bora kuliko wa wengine? Je, tunawezaje kuangalia wakati tunakuwa na hatia kama wao? Zote tunahitaji msamaha wako, zote tunahitaji neema yako. Tunafundisha kupenda wengine na tusaidie kuachana na dhambi siku hadi siku.